Hello, habari, hii ni The Car Lovers TZ. Karibu tena darasani na leo ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kujifunza pati nyingine ambayo ni ya muhimu sana kwenye mfumo wa mafuta, na pati hii inaitwa fuel filter. Sasa nataka leo tujue madhara ya kutokubadilisha fuel filter kwa wakati. Sasa hii mara nyingi wengi hatujazoea na ni moja kati ya pati ambayo huwa inasahaulika sana tunapofanya service za magari yetu, na muda mwingine mtu anaweza akatumia gari miaka 10 hajai kuigusa hii au haijai kubadilishwa. Sasa leo ninatamani tujue madhara yake ni nini na kwa nini ubadilishe kwa wakati. Sasa fuel filter zipo za aina tofauti tofauti kufuatana na gari yako, zipo za petroli na zipo za diesel, na pia jinsi gari yako ilivyo na jinsi gari yako ilivyoundwa kwenye mfumo wa mafuta, kwa hiyo itafuatana pia hiyo fuel filter itakuwa wapi. Kwa kuna zingine zinakuwa mbele kwenye engine, ukifungua boneti yako utakutana iko pembeni ya engine, lakini kuna zingine zinakuwa kwenye tanki la mafuta, kuna zingine za diesel zinakuwa chini ya engine, karibu na engine, lakini zingine zinakuwa tu pembeni kabisa, mbali na engine na mbali na tanki la mafuta, lakini zinakuwa kwenye mfumo wa mafuta wenyewe. Sasa hii ni moja kati ya fuel filter ambayo utaipata kwenye Discovery 4 ya diesel ambayo ni SD V6. Hii hapa kama unavyoiona, hii tulibadilisha kwa mteja wetu, unaweza ukaiona hapo. Sasa huyu ni mteja ambaye kidogo alikuwa anajielewa, kila anapofanya service hii hapa huwa anaisafisha, japo kikawaida huwa tunashauri kama hutaki kubadilisha mara kwa mara, kama unaishi mazingira ambayo ni rafiki, sio mazingira ambayo yana vumbi sana, basi hakikisha kila ukitembea kilomita 10,000 mpaka 15,000 uibadilishe hii. Lakini kama unaishi mazingira ambayo yana vumbi sana, maanake kwa namna yote ile utakuwa kwenye mfumo wa mafuta utakuwa unaingiliwa sana na uchafu au na vumbi, basi hii itabidi ubadilishe kila unapofanya service. Kwa hiyo unapochelewa kubadilisha hii fuel filter kwenye gari yako, utakachokuwa unakutana nacho ni hizi shida hizi. Kitu cha kwanza, unaweza ukawa unapata changamoto sana, unapata changamoto wakati wa kuwasha gari yako. Ile unapotaka kuwasha gari, kila unapotaka kuwasha gari, gari inawaka kwa shida sana. Kwa nini? Kwa sababu ili mafuta yaweze kwenda kwenye engine, cha kwanza yanatoka kwenye tanki, yakitoka kwenye tanki yanaenda kwenye pampu, yakitoka kwenye pampu yatapita kwenye fuel filter, yakipita kwenye fuel filter ndiyo yaruhusiwa kwenda kwenye nini? Kwenye engine. Lakini kama hiyo filter ambayo inachuja mafuta itakuwa ni chafu, manake mafuta yatakuwa yanapita kwenye hiyo filter kwa shida sana. Kwa hiyo ikiwa yanapita kwa shida sana, hiyo itasababisha mafuta kuchelewa kufika kwenye engine. Kwa hiyo kila unapowasha gari yako itakuwa inapata changamoto hiyo ya kuwasha gari yako. Hiyo ni madhara ya kwanza au ni shida ya kwanza ambayo utakuwa unakutana nayo. Shida ya pili ambayo utakutana nayo ni gari ku misfire, misfire au gari kuwa na silencer mbaya, tuseme hivyo. Hii inaweza kuwa ni rahisi zaidi kwamba gari inakuwa na silencer mbaya. Kwa mfano ukisimama utasikia mungurumo wa gari yako haujatulia, inapanda, mungurumo unapanda na kushuka, au inakuwa kama inatetemeka. Ukiona kitu kama hicho, basi ujue pia kuna kitu cha ziada ambacho utakuwa ukifuatilia ambacho ni fuel filter. Inawezekana fuel filter ina shida. Inawezekana fuel filter yako inafanyaje? Ina shida. Kwa hiyo ukishafuatilia kitu kama hichi au ukagundua fuel filter ina shida, badilisha. Lakini shida ya tatu au tabia ya tatu ambayo unaweza ukakutana nayo kwenye gari yako ni baadhi ya vipuri kwenye mfumo wa mafuta. Sasa kwenye mfumo wa mafuta, kuna baadhi ya vipuri au spare au parts zitaanza kufeli. Kwa mfano hapa tunaweza kuzungumzia pampu ya mafuta yenyewe. Utakuta pampu ya mafuta inakufa. Utakuta injector zinakufa. Utakuta zile Pipe ambazo zinapeleka mafuta kutoka kwenye tanki kwenda kwenye nani, kwenda kwenye engine zinaziba. Hata ile high fuel pressure pump au high pressure fuel pump inaweza ikafa pia, ambayo inakuwa karibu na engine, ambayo hii inahusika sana kwenye mafuta yakiwa kwenye pressure kubwa, yanapohitajika kwenye pressure kubwa ili yaweze kuingia kwenye engine. Hii kazi yake ndio inafanya kazi ya kupeleka hayo mafuta kwenda kwenye injector. Kwa pia hii high pressure fuel pump inaweza ikawa pia ikafeli kwa sababu ya nini? Ya fuel filter. Kwa kuna parts nyingi ambazo zitakuwa kwenye mfumo wa mafuta zinaweza kawa zinaanza kufa pia. Na unaweza kuwa unabadilisha leo na kaa tena muda mfupi unakuta imekufa tena pampu, lakini kumbe shida iko wapi? Shida unasahau kitu kidogo sana ambacho ni fuel filter. Alafu jambo la nne ambalo utakutana nayo au tabia ya nne ambayo unaweza kukutana nayo ni pampu ya mafuta inakuwa inapiga kelele. Utakuwa unasikia kelele kutoka kwenye pampu ya mafuta. Kwa ukiona kelele ambazo si za kawaida kutoka kwenye pampu ambayo ni inafanya kazi ya kuvuta mafuta, maanake inakuwa inavuta kwa shida kwa sababu mafuta hayaendi kwa wakati kwenye nani, kwenye fuel filter, au yakifika kwenye fuel filter yanakuwa kama yanazuiliwa. Kwa hiyo changamoto itakuwa inapelekea pia kusikia kelele kutoka kwenye pampu ya mafuta. Lakini jambo la tano ambalo utakutana nalo ni taa ya check engine kuwaka. Ni magari machache ambayo yamewekewa sensor kwenye hii hapa kwenye fuel filter. Lakini kama hiyo gari yako itakuwa na sensor kwenye fuel filter, moja kwa moja kitu cha kwanza hiyo sensor itaripoti, hiyo sensor itapeleka taarifa kwenye engine control kwamba gari yako ina shida kwenye nini, kwenye fuel filter. Kwa labda ukiingiza mashine kwa sababu ya kucheki taa check engine unaweza kukutana na taarifa labda inakwambia replace fuel filter, maanake ubadilishe fuel filter. Kwa hiyo ukibadilisha tu fuel filter, check engine inapotea na hizi zote kelele zinaondoka. Sijui changamoto za kufa vifaa vingine pia misfire, sijui changamoto ya kuwasha gari, changamoto zote hizi zinafanyaje? Zinakufa, zinaondoka. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho sasa unatakiwa ukifanye ni nini? Hutaki kusubiria labda fuel filter izibe au ishindwe kufanya kazi ndio ibadilishe. Ninachokishauri kama unapenda injini yako, sababu fuel filter ikiwa ina feli au ikiwa inashindwa kuchuja vizuri, itakuwa inapeleka uchafu pia kwenye engine. Ikiwa inapeleka uchafu kwenye engine, hiyo changamoto utakayokutana nayo ni kwamba engine itaanza kuchoka haraka, lakini pia engine itashindwa kufanya kazi vizuri. Lakini kitu kingine, mafuta yanayoingia yatakuwa yaungui yote, kwa sababu mafuta yakichanganyika tu na uchafu hayawezi kuungua inavyotakiwa. Ndio hivyo unakutana na gari inatoa moshi, unakutana na zile carbon pia kwenye valve mle ndani, piston nazo unakutana nazo zina carbon. Kwa nini? Kwa sababu ya changamoto hiyo ya kutokubadilisha fuel filter. Kwa badilisha fuel filter kwa wakati, haijalishi ni gari gani. Jitahidi. Jua fuel filter yako inauzwaje. Kwa unapotaka kufanya service ya kumwaga engine oil, kubadilisha oil filter, sio aircleaner, basi kumbuka pia na kubadilisha fuel filter. Hii ni The Car Lovers TZ. Nyie mna swali?
Swali hasa nini unaweza kufanya njia mbadala ili isiharibike mapema?
Ili isife mapema.
Yeah.
Hii lazima cha kwanza uhakikishe unapata ambayo ni genuine, ni original, ili isife mapema. Sawa eh? Cha pili pia epuka kuweka mafuta machafu. Sawa?
Ndio.
Lakini jambo la tatu ni kawaida. Ikishatembea kilomita kadhaa kama nilivyosema mwanzoni, kilomita 10,000, kilomita 15,000 hapo badilisha. Lakini kama gari yako inatembea sana kwenye vumbi, kwenye barabara mbovu, basi badilisha kila unapomwaga service kilomita labda 5,000, na hii pia uibadilishe. Wewe swali lako lingine?
Swali langu kwenye fuel filter.
Kwenye fuel filter, eh?
Hii fuel filter kwenye magari ya Toyota kama hayo. Nazo zipo ile nani kama Kama filter ya karatasi kabisa hivi. Zipo hizo, maana sijawahi kuziona.
Ah, okay. Nyingi nyingi zinakuwa kama za chuma, lakini zipo zingine pia zinakuwa kama zimeundwa kama plastiki. Kwa mfano ya BMW 3 Series inakuwa kama pampu ilivyo, sawa, lakini yenyewe inakuwa haina lile nani lile li plastiki lile. Kwa hiyo inakuwa tu na filter pale juu, alafu na pipe zake, kwa inakuwa inaunganishwa sasa, maana mafuta yakitoka kwenye pump yanatakiwa yapite kwenye nini? Kwenye Fuel filter hii hapa.
Kwenye filter.
Lakini za karatasi hapana, hamna, sijakutana nayo na mimi bado. Lakini nyingi ndio hizo, nakutana za chuma, ila pia zinatofautiana tu size na muundo, hazifanani. Kuna zingine pia zinakuwa kwenye pampu, filter zingine. Kwa mfano hii ya Brevis kuna kifilter kiko pale kwenye pampu.
Kwenye pampu ya mafuta ndani.
Ukifungua tu pampu ile, sio ukifungua ndani, pale pale nje huwa tunakichomeka pale.
Siku kama net fulani.
Kile ndio kifilter. Kuna swali lingine? Hamna eh?
Eh, hapo tumekuelewa.
Haya. Darasa limeisha.